Yeah. Sasa mtu mwenye anashikangwa kila siku lazima akuwe ni mfungwa. Ukiona umeshikwa kwa sababu ya kitu moja ama ingine, shughuli moja ama ingine, ni kwa sababu wewe ni mfungwa. Mfungwa ndo anashikwa. Huwezi shika ule mtu mwenye hajafungwa. Sasa nikijaribu kuelaborate na umeenda pahali ukaambiwa watu huwa wasimamaangi hapo. Sasa wewe tuseme ni pahali tu pahali wewe umeambiwa, umekuja ukasimama hapo ukaambiwa hapana, hapa watu hawasimamangi. Na wewe unajua vizuri sana we ni mtu, we si mnyama. Sasa unajua wewe unaweza shikwa. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mfungwa. Kwa sababu already ushafungwa na hiyo maneno yenye umeambiwa. Umeambiwa hapo watu hawasimamangi, alafu uendelee kusimama tu hapo. Sasa wewe utashikwa. Hushikwi kwa sababu ya kitu ingine, ama kwa sababu wewe ni mbaya, ama kwa sababu wewe ni mzuri. Umeshikwa kwa sababu wewe ni mfungwa. Utapata mtu mwingine labda uamue juu umeambiwa sasa utoke, hujaambiwa utoke hapo, umeambiwa tu watu hawasimamangi hapo, ukaamua ujitoe. Uko na mtu mwingine amekuja amesimama hapo, na huyo jamaa alikuambia watu hawasimamangi hapo, ako tu hapo bado pale alikuwanga amekaa ama pale alikuwanga amesimama, na anaona huyu jamaa mwingine mwenye amesimama hapo, na huyu jamaa ako hapo amesimama ametulia, haambiwi watu hawasimamangi hapo. Hata imefika pahali sasa amefeel at home, amekaa sasa hapo. Ambiwa watu hawakaangi kaangi hapo, yeye haambiwi. Sasa ule jamaa haezi shikwa, si kama wewe mwenye uliambiwa. Ule haezi shikwa, na unajua ni kwa nini haezi shikwa? Kwa sababu yeye si mfungwa. Mtu anashikwa ni nani? Mwambie mtu mwenye anashikwa ni ule mwenye amefungwa. Before ushike mtu lazima uhakikishe amefungwa kwanza, ama umemfunga ndio ukuje umshike. Ndio utapata tuseme kama gava ndio ipeleke mtu jela, kwanza inampitisha wapi? Kwa mahakama ndio afungwe, alafu ndio waweze kumshika sasa, wamshike vizuri. But kama hajafungwa hawezi mshika. Mahakama ikimwachilia atatoka tu na atembee kama mtu mwingine wa kawaida. Lakini mfungwa haezi tembea kama mtu mwingine tu wa kawaida, ati atoke tu kotini ameenda kufungwa, anatembea kama mtu mwingine wa kawaida. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfungwa, lazima ashikwe, atashikwa. Na hata akijaribu kutembea hivi, akipatikana tu hivi, akionekana anashikwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mfungwa. Sasa nilikuwa najaribu kuexplain kenye nataka kusema saa hii next sasa. Utapata kuna watu fulani, sana sana ni pesa huwa inaongea. Haijalishi nchi, haijalishi rangi, ni mzungu ama ni Mchina ama ni Mwafrika, ako nchi gani, ako Kenya ama ako US ama ako Europe, haijalishi. Huyu jamaa unapata vitu zingine, tuseme kama Kenya, tuongelee kama Kenya. Tuseme ako na hela zake, labda alipatiwa kacheo fulani kwa uongozi, labda ni kagavana fulani hivi. Haka kagavana kanafanya kitu Na wewe ukifanya the same same thing yeye alido, wewe unaambiwa hapana, watu hawafanyangi hivo. Watu huwa hawafanyi hivo. Lakini yeye akikuja afanye the same same thing, hakuna mtu anaongea, hakuna mtu anamwangalia. Na unapata ule jamaa hata mkimpeleka kotini ati alifanya sijui oh, alifanya hivi na hivi, kenye wewe ulifanya ukafungwa, ukashikwa, kenye wewe ulifanya ukasemekana watu hawafanyangi hivo na ukashikwa kwa sababu ulikuwa umefungwa na zile maneno uliambiwa ama zile maneno zilikuwepo. Yeye akifanya haezi shikwa, hata akipelekwa huko kotini haezi shikwa. Si kwa sababu ya kitu ingine, ni kwa sababu hajafungwa. Ile maneno ilisema wewe huwezi fanya kitu fulani na ukafanya, so ukashikwa kwa sababu ulifungwa, sasa wewe ni wa kushikwa. Huyu jamaa wetu huyu ako na cheo, hakuna mtu mwenye anaweza simama hivi amwambie hapana, usifanye hivi. Mpaka kupatikane mtu mwenye atamwambia usifanye hivi ama hapa mtu hafanyangi hivi, amfunge na maneno yake, ndio huyu jamaa ataweza kushikwa. But kama hakuna, kila mtu anamwangalia hivi, kila mtu ana mind business yake. Kila mtu anamwangalia hivi akifanya kitu haifai, kitu imekatazwa. Lakini kila mtu ana mind business yake. Kumaanisha huyo, hakuna mtu anaweza mfunga, na kama hakuna mtu anaweza mfunga basi, hakuna mtu anaweza mshika. Juu huwezi shika tena mtu mwenye hujafunga ama hajafungwa. So hata ukimpeleka kotini, hata umpeleke inaitwa ICC, hata umpeleke World Court, unless kutokee mtu na si mnyama, lazima atakuwa tu ni mtu. Awe na group yake ama awe peke yake, lazima kutokee mtu. Kusipotokea mtu mwenye atamfunga, amwambie hapo huku hapa watu hawafanyangi hivi na ulifanya. Kusipotokea mtu mwenye atamfunga na maneno yake, huyo jamaa haezi shikwa. Juu hakutakuwa na mtu wa kumshika. Huwezi shika mtu ako huru. Unashikanga mfungwa. Mfungwa ndo anashikangwa. Na usisahau, mwenye ako huru ndo anafunga mwenye anashikwa. Hauwezi funga mtu na wewe mwenyewe ni mfungwa. Hiyo haitawahi fanyika. Ndio ufunge mtu, lazima wewe mwenyewe ni mtu mwenye uko huru. Ndio huyo jamaa sasa upatikane uwezo wa kumshika. So unaweza dhani kila mtu anaweza sema, si mtu yoyote tu anaweza sema huyu jamaa amekosea. Si kila mtu anaweza sema. Mtu tu anaweza funga mfungwa ni mtu mwenye ako huru. Mfungwa hafungi mwenzake. Mfungwa anafunga ama mfungwa anafungwa na mwenye huru. Mtu mwenye ako huru ndio ako na mamlaka ya kufunga. Sijui kama mmenipata, lakini baadaye.